Unajua kila mtu angependa kujua kwanza tuko idadi ya watu wangapi. Very quickly. Hivi wale watu waliolala nchini usiku wa kuamkia siku ya sensa ni wangapi? Kwa sababu mnakumbuka wakati ule tunakusanya data hizi tulisema kwamba mtu wa mwisho mnatakiwa tutoe data, sio? Kwa hiyo napenda nirudie tena. Ile idadi ya milioni 61.7 ni ya watu wote waliolala nchini usiku wa kuamkia siku ya sensa bila kujali utaifa wao. Sawa? Haya. Watanzania ni wangapi? Tunataka tujue Watanzania ni wangapi. Hili ni chapisho litakalofuatia. Ni chapisho ambalo litatolewa mwezi Machi 2020 na ngapi? Na tatu. Kwa sababu ni lazima uchambuzi wa kina ufanyike. Na ujue kwamba tunatoa chapisho hapa katikati mwezi wa 12 Disemba. Na ni lazima litoke, linaloonyesha mgawanyo wa watu wote nchi hii kiumri kwa ngazi zote za utawala. Tujue kwamba vijana wako wangapi kwa sera ya nchi ya vijana. Tujue watoto wenye umri wa kuanzia 0 mpaka miaka 14. Tujue wazee wako wangapi kwa nchi nzima. Kwa hiyo hili ni chapisho ambalo lazima litoke mwezi Disemba, mwezi ujao. Tukishatoa chapisho hilo, lazima tutoe chapisho lingine sasa linaloelezea hizi taarifa tunazozitaka kwamba Watanzania wako wangapi kati ya hii milioni 61.7, kati ya hii 61.7 million, how many Tanzanians, how many Kenyans ambao walilala nchini siku kwa kuamkia siku ya sensa. Kwa hiyo hili ni chapisho tunaloliita Basic Analysis for Demographic Socio-Economic Characteristics of the Country.